E bana, ukifuatilia vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, sasa hivi moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri ni ngoma ya msanii Mbosso ambaye pia baada ya kutoka WCB ameachia EP yake ambayo inaitwa Room Number 3. By the way, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa sasa ni ngoma ya Power. Na by the way, Power imetoka video yake muda sio mrefu, na sasa hivi nimeangalia kwa upande wa YouTube, Power ina trendi na haiko trend namba 2. Tunaye mmoja kati ya video vixen ambaye pia amehusika kwenye video ya Power na tumemuona bonge la dada. Sasa leo mimi nakuletea bidada ambaye pia amehusika kwenye Power kwa asilimia kubwa. Mimi ni Roger Mastori, tuko na mimi jina sijalijua. Si unaitwa nani?
Tayana.
Tayana. Mashallah, Tayana jina zuri kweli mwenyewe.
Asante.
Huko mtani wakuiti Power?
Wananiita.
Wacha, usinitanie.
Kweli.
Ushapenda hilo jina sana la Power?
Wengine wamenisevu Power, T Power, hivyo. Kwa hiyo
Unajisikiaje kwanza watu kukuita Power?
kuna muda nilikuwa najisikia yaani sijiamini, lakini sasa hivi naona tu ni kawaida.
Okay.
Yes.
Sawa, speaking about you, mimi nimekuanza for the first time nimekuona kwenye video ya Power ya Mbosso kwa mara ya kwanza. Sijawahi kukuona mahali popote pale. Nilimpigia simu Mbosso nikamwambia bana, naomba namba ya video vixen wa video, I mean video vixen wa aliyetokea kwenye nyimbo ya Power. Kwanza nataka kujua ulisha kutokea kwenye video ya msanii yoyote before?
Hapana, hii ni video yangu ya kwanza.
Okay. Sawa. Nani aliyekuapproach? Ilikuwa ni interest yako? Video ilikuwa inakuhitaji wewe? Hem, tuambie the scenario ilivyotokea kwamba ilikuwa kuwaje? Mbosso alikupigia mwenyewe, alikupigia director au kuna mtu alikupa mchongo? Na kama itakupendeza zaidi, unajua kama unavyojua Bongo na Power ni video imeenda sana, lazima mtu anaweza kusema ah, huyu kalipwa labda milioni 7, milioni 5. Bwana bwana, huu mji si unajua eh?
Actually nilifatwa, nilikuwa na dadangu anaitwa Masha, Masha Love.
Mashallah, okay.
Yes. Kwa Masha, yes, Don Dada.
Dada letu la mjini. Okay.
Yes, kwa Masha ndo alini connect na Mbosso. Mwanzo niliogopa. Yes, sababu unajua kabisa video zake zikoje. Ukiangalia ile For Your Love, ni Pepe, kwa hiyo hivyo. Nikasema siwezi, sina hiyo confidence. Akaniambia hapana, unatakiwa ufanye. Kaambia sawa, kama nitaweza sawa.
Okay.
Yes.
Mara ya kwanza kukutana na nani sana, Mbosso ama director?
Nilikutana na manager wa Mbosso ambaye ni Farid Mtupisi. Then baadaye ndo nikakutana na Mbosso mwenyewe.
Okay. Sawa. Ulikuwa unatamani siku moja uwe video vixen au ni kwamba tu kwa sababu ulitafutwa na Masha ukaunganishwa hivyo na manager wa Mbosso ukasema bana, kwa sababu ngoma imeenda mjini, hamna namna, inabidi nitokee tu.
Na sijawahi. Yes, ila imetokea. Kwa hiyo, yeah.
Okay. Kwanza unajisikiaje? Nyimbo imefanya vizuri na video imetoka na video bado inaendelea kufanya vizuri. Kwanza unajisikiaje kwanza kwa sababu kazi yako ya kwanza na umeonekana na imekuwa kwa ukubwa zaidi?
Najisikia raha. Yes, lazima nijisikie furaha. Kila ninakopita power, T power.
Okay, sawa. Pressure ikoje? By the way, unajua kuna ndugu zako mwingine watu wanaona mama amekuwa video vixen anaenda kuwa muuni na nini na nini. Nyumbani kule kwanza ikoje na wanaichukuliaje hii situation ya kwamba wewe umekuwa video vixen?
Actually, comment hizo zipo. Yes, upande wote kote, kwa mama na kwa baba. Simu zilikuwa nyingi sana ile siku ya kwanza video inatoka. Simu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo sikupokea simu yote zaidi tu. Nikasema tu liwalo na liwe. Ishatokea, ishatokea. Kwa hiyo simu ambazo ninazojua hizi naweza kupokea, nikapokea.
Natamani kusikia sana moment ambayo pia wakati mna shoot video, zile behind the scene ambazo pia labda pengine si hatujaziona moment za hapa. Si unajua Mbosso mtu fulani wa mieusho, masiara kidogo, na kuna moment ambayo niliona kwenye video ya Mbosso pale, kuna sehemu kama anakubambia kwa nyuma hivi. Na pale ilikuwaje na uliridhia mwenyewe? Na kuna sehemu ile ya daraja ile pale mnapita, kuna mahali kuna kama kuna kile daraja behind the scene ilikuwaje?
Actually, mimi Mbosso nisiwe mnafiki. Kiukweli nilikuwa namuogopa. Yaani ile siku ya kwanza ile kuambiwa nikasema sitaweza. Ila siku ya kwanza ile kukutana naye akaniambia usiniogope, mimi ni kawaida, mimi ni binadamu, hivyo. Kwa hiyo aliniweka urafiki, yani aliweka urafiki kuliko, yani aliweka ubosi pembeni akaweka urafiki kwanza. Kwa hata siku ambayo tunasafiri, tunaenda kushoot, nilikuwa tayari nishamchukulia kama rafiki. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu.
Mlishutia wapi ile?
Tulishutia Iringa, Mufindi.
Mlisafiri Iringa.
Yes.
Okay.
Na ni tangu lini, mwezi, miezi imepita?
Haya, imepita.
Ah, kumbe video imeshutiwa siku nyingi.
Sijui.
Wakati unaaga unasafiri unakwenda Iringa kushuti, nyumbani uliwaambia unaenda kufanyaje?
Niliwaambia naenda kazini. Yes, hiyo ni mojawapo ya kazi. Kwa nikamwambia naenda kazini.
Scene gani ambayo pia sisi hatujaiona kwenye video ya Power ulivyoambiwa ukasema hapana, hii hapana, nyumbani wakiona itakuwa noma?
Hamna. Hamna sini kama hiyo. Hamna. Sini zote nilizofanya zote zimetokea.
Okay. Wakati anakubambia pale Mbosso ukuogopa?
Sikuogopa.
Maana Mbosso vitu vyake hivi ujue.
Kwani mimi hujaniona nilivyombambia?
Mwarabu mweusi yule, kama anapenda watoto wa Kiarabu yule.
Sawa, na mimi nimemuonyesha.
Okay. Sawa, kwa haraka haraka, I mean, kwa mtu ambaye labda anaweza kawa anakuona kwa mara ya kwanza, najua ni wewe mrembo, expensive, unavutia, mashallah mwenyewe na nini. Kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe, najua kwa Mbosso pale utakuwa umeokota maokoto yetu mjini, tunabidi tuishi, si ndo kazi zetu. Umeokota kiasi gani? Tukitokea pahala labda pengine kuna msanii anakuhitaji, jambo liwe rahisi.
Hamna, kwa gharama siwezi kusema ni kiasi gani nimelipwa. Ila nimelipwa hela nyingi sana.
Inaweza kafanya milioni 5, milioni 10.
Milioni 100.
Umelipwa milioni 100 kwenye video ya Power?
Hapana, ila nimelipwa hela nyingi. Haijafika, lakini nimelipwa hela nyingi. Yes.
Unatamani kuendelea kufanya video zingine?
Ikitokea naweza yes nikafanya.
Okay. Sawa, sasa hivi unaenda kupata mileage nyingine kwenye career yako ambayo imekuongeza. Tutegemee nini kutoka kwa Tayana? Umesema Tayana eh? Tutegemee nini so far, kwa sababu hii ni video kubwa, unajua Bongo kibao wanaiangalia, sio Bongo tu, mpaka nchi jirani huko Mauarabuni huko na nini.
Tutaona. Tutajua hapo mbeleni.
Yaani mategemeo yako kwamba maana mimi kwa sababu kazi hii nimeianza, mimi na strategy zangu. Unajua kama unavyojua ukiwa unaanza shughuli zako na shughuli ikawa ukaja kwa ukubwa, kuna malengo yako ambayo pia labda pengine unatamani ufanye 1 2 3.
Yeah, ni kweli natamani kusoma. Actually mimi nasoma.
Ah, wewe ni mwanafunzi?
Yes, sio mwanafunzi wa chuo lakini kuna career ambayo nasomea.
Ah, unasomea nini?
Hiyo utakuja kujua baadaye. Siwezi nikasema kwa sasa hivi.
Ah, unasomea uigizaji.
Hapana.
Si unajua mambo ya sanaa mjini, inabidi mtu ujichanganye huku na huku na nini.
Hapana. Hapana, sisomei uigizaji ila na kuna kazi nasomea.
Okay. Ukipita barabarani labda let's say, unajua sometimes huwaga unatoka ama labda uko nyumbani jirani na nini, ukisikia Power, wewe unajisikiaje?
Nasikia raha. Nasikia raha. Najisikia vizuri. Nasema Yesu ananiangalia.
Kwa sababu wewe unajua ni video au sio, mtu anaweza kama play audio ana
Yaani kivyovyote, naposikia Power najua ananitizama mimi.
Sawa, ni kipaji chako, labda ni kazi ambayo pia unaitamani kuifanya. Unajua kuna wengine wanasema mimi bana nitamani siku moja niwe rubani ama niwe nesi na nini. Ni wewe plani yako ulikuwa unatamani siku moja ukija kuwa mkubwa uje uwe nani?
Nilikuwa na plans nyingi sana. Nilikuwa na plan niwe doctor. Yes.
Okay. Ndio umeangukia huku sasa.
Nimeangukia kwa Power.
Umeangukia kwa Power. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba udokta sasa safari hii tunaupotezea, tuna deal na issue zingine.
Yes.
Usumbufu umekuwa mkubwa kiasi gani baada ya video ya Power kutoka? Najua wakati mwingine mara nyingi nyinyi watoto wa kike mkionekana kwenye video za wasanii usumbufu unakuwaga mwingi, DM, Instagram kule. Tuambie pressure DM kule ikoje? Hata kabla hapo najua pressure za watu DM na nini, usumbufu waga upo. Kwanza ilikuwaje?
Kiukweli, mimi sio mpenzi wa Instagram. Yes, sijawahi kuwa na Instagram. Kwa hiyo Instagram ndo kwanza nimeifungua. Ina kama miezi 4 au miezi 5 nyuma ndo nimeanza kufungua Instagram. Baada ya kuambiwa kuwa natakiwa niwe na Instagram. Yes.
Kwa sababu gani ulikuwa utumia Instagram?
Sio mpenzi wa mitandao sana.
Sasa umefungua Instagram na wakati wewe mwenyewe sio mchana mpenzi wa Instagram na umeambiwa na mtu ufungue Instagram, na unahisi kwa nini uliambiwa utumie Instagram?
I don't know. Siwezi kusema.
Sasa wewe unasema kwamba wewe sio mpenzi wa mitandao na biashara yako kwa asilimia kubwa iko mitandaoni. Huoni kwamba unajichelewesha?
Hapana, Hapana. Sijui hata nisemaje. Ila ni hivyo, yaani sio mpenzi sana wa mitandao.
Okay.
Yes.
Sawa, kuna mastaa wengi ambao wanataka kufanya kazi na Tayana, jina lako mimi nanitoa kidogo samahani, utaniwia radhi, lakini pia wanakupata vipi? Na kwa mfano labda let's say hata Diamond Platnumz amekuona kwenye video ya Mbosso, ndugu yetu pia Bwana Ali Kiba, Ali K, King Kiba pale, na yeye kwa namna moja anaweza akakuona kwenye video anasema, bana, hebu nitafutieni huyu mtoto bwana, naona kama ana fit sana kwenye video yangu ambayo pia nataka kuishoot. Labda utaratibu ukoje sasa hivi?
Kwa sasa hivi utaratibu anaweza kumtafuta Mashalove. Yes.
Kwa hiyo Mashalavu ndo meneja wako.
Yes, Mashalove ni meneja wangu.
Mashalavu simtaki. Meneja gani huyu? Meneja wa mchongo.
Hapana, sio wa mchongo. Kwa sasa hivi meneja wangu ni Damasha.
Okay. Okay. Upo kwenye mahusiano? Mbona umecheka kwanza? Au ndo Mbosso huyu?
We kaka.
Tapigwa mimi mdomo chi. Upo kwenye mahusiano, una date na unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo? Ili tuepushe hizi vurugu za watu ambao wanakuona kwenye mitandao kama hivyo, labda umeonekana kwenye video ya Power na nini. Upo kwenye mahusiano?
Yes, nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano? Okay. Na mtu maarufu?
Sijui.
Sasa hujui vipi wakati wewe ndio mhusika? Sitaka kujua sasa kutoka kwako.
Mi namchukulia ni mtoto wa kawaida.
Kwa sababu wewe unamchukulia mtu wa kawaida, labda huko mitandaoni labda ni mtu fulani mkubwa, si ndio?
Sijui mimi.
Ni wewe kaka yetu Mbosso?
We kaka wewe. Nyie huyo sija kanifunga.
Eh?
Mi sijui.
Hujui kama ni Mbosso au ni Mbosso?
Ah, sijui mimi.
Kwenye simu yako Mbosso umemsevuje?
Sina namba yake.
We acha bwana, usinitanie. Mnahusiana vipi sasa?
Eh?
Sasa wewe namba yako anayo, mimi kanitumia namba yako afu unasema huna namba yake.
Sina namba yake.
Wenye D mbili tushaelewa.
Umeelewa kitu gani?
Usikwenda kwenye interview usiseme kama unanijua usiseme.
Ta haka.
Sema wallahi.
Wallahi.
Muone sura yenyewe inakusuta. Au amekataza usiseme kwenye ma interview huko.
Hapana. Mi sina namba yake.
Sawa, Mbosso ni mtu wa namna gani?
Ni mtu charming. Yes.
Siku ya kwanza pa umekutana naye, kitu gani cha kwanza ambacho ulianza kumwambia?
Kumwambia na kuogopa.
Kwa nini sasa unamuogopa? Yeye binadamu wa kawaida.
Of course yes, ni binadamu wa kawaida, lakini ukiachana na urafiki ila kwenye kazi, yupo serious sana na kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Okay.
Nilikuwa namuogopa ni kikazi.
Sasa hivi umemzoea.
Baada ya kumaliza kazi.
Umemzoea.
Baada ya kumaliza kazi.
Baada ya kumaliza kazi unaonyesha kwamba umemzoea.
Sasa tayari tushamaliza kazi. Sasa mazoea yanaenda wapi tena?
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Songea.
Mtu wa Songea. Baba, mama Waarabu, si ndio?
Baba.
Babako ni Mwarabu.
Yes.
Mamako ni mtu wa Songea.
Mtu wa Songea.
Na wazazi wako wote wako Songea?
Mngoni. Babangu yupo Dar, mamangu pia yuko Dar.
Okay. Ye baba video ameiona eh?
Itakuwa ameiona.
Kwani nyumbani pale akuulizi?
Hapana.
Wewe usinitanie bwana.
Amna kweli.
Ama yeye sio mshabiki wa Mbosso?
Kanikalia kimya kwa sasa sijajua kifuatacho ni nini hapo mbeleni.
Au ndio nyumbani amekununia? Usinitanie. Sasa umwambie umelipwa.
Ni Mbosso, tunamwongelea Mbosso.
Sijakuelewa hapo.
Amna, simu nyingi sana nilikuwa naulizwa, Mbosso, umeweza kufanya kazi na Mbosso eh? Vile kweli eh, mmemaliza pale pale? Naambia eh, kweli. Yaani sijajua alikuwa wanamchukuliaje. Yes, kulingana tu na kazi zake alizokuwa anazifanya mwanzo.
Okay. Okay. Nani sana sana alikuwa anakuuliza hivyo?
Familia yangu.
Kwa nini walikuuliza mara mbili mbili? Umefanya kazi na Mbosso nini? Kwa nini walikuwa wanakuuliza hivyo? Kitu gani ambacho ulikuwa unahisi labda?
Kupitia video zake za zamani. Yes.
Okay.
Sawa. Mi nimefurahi kupiga story na wewe na nimeenjoy final pia nimekuona. Hongera kwa kazi nzuri ambayo pia umeifanya kwenye video ya Power. Hii imeenda kuongeza mileage nyingine na unaongeza namba zingine za mashabiki ambao wanakutizama kwenye social networks kule kwenye mitandao, kwenye Instagram na vitu kama hivyo. Chochote ambapo wanaokutizama sasa hivi.
Chochote.
Unapenda kumwambia nini labda?
Nawapenda na asanteni kwa kunipokea.
Okay. Sawa. Sikiza Power mara ngapi? Unasikiza mara ngapi Power? Ukikaa nyumbani pale unaisikiza mara ngapi?
Kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku nalala.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni unaisikiza Power.
Mpaka usiku nalala.
Kwani hamna nyimbo zingine mpaka usikize hiyo? Kwa sababu always.
Ile Power ni ya kwangu.
Ile video ya Power ya kwako.
Ni nyimbo ya kwangu.
Alikuimbia Mbosso.
He, sijasema hivyo.
Sasa unasema video ya kwangu, video Power ni ya kwangu.
Yaani kazi nimefanya mimi hapa. Yes, ni kama Bonge la Dada. Bonge la Dada ile ni nyimbo yake. Kwa na mimi Power ni ya kwangu.
Okay. Mnahusiana na Bonge la Dada? Wala humjui?
Hapana.
Unamwona tu hivi?
Namjua tu Instagram. Kwa Instagram yes namjua.
Okay. Basi sawa, mimi nafurahi sana kukuona kwa mara ya kwanza.
Tena.
Yes, tumepiga story na Video Vixen ambaye pia amehusika kwenye video ya Power na of course umeiona, na moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana right now kwenye mitandao na mtaani na vitu kama hivyo. Una chochote, tupia comment yako kupitia Atana, na kama unahitaji kumshauri na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger Mastory. Thanks sana kwa ajili ya time yako kwa ajili ya kuitazama Carrymastory TV. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.